Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa Global TV Online, na unaendelea vyema kabisa kusherehekea sikukuu ya Christmas. Nikutakie Christmas njema. Kupitia Global Sport ya Global TV Online unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Licha ya kocha Joseph Omog raia wa Kameruni kutimuliwa ndani ya kikosi hicho, lakini takwimu zinaonyesha kuwa kazi ipo kwa mrithi wake kufanya kwa ajili ya kuzipiku takwimu ambazo ameziacha kwenye muda wa mwaka mmoja na miezi 6 aliyodumu kwenye kikosi hicho. Omog alifungasha virago vyake juzi Jumamosi baada ya kikao baina ya pande zote mbili, yaani uongozi wa Simba pamoja na Omog mwenyewe, ambapo wote walikubaliana juu ya kusitishwa kwa mkataba wa kocha huyo ambao ulikuwa unaenda hadi tamati ya ligi msimu huu mwezi Mei. Licha ya kutimuliwa huko, lakini kocha huyo atakumbukwa kutokana na kurejesha timu hiyo kwenye michuano ya kimataifa ambayo kwa misimu minne hawakushiriki baada ya kutoa ubingwa wa FA waliotoa msimu uliopita kwa kuwafunga Mbao FC ya Mwanza. Lakini pia Omog ilibaki kidogo aifikie rekodi ya kocha Patrick Phiri ya kucheza msimu mzima bila ya kuruhusu kupoteza pointi, ambapo yeye kwenye msimu mzima alipoteza mechi 4 pekee huku akishinda 21 kwenye mechi 30 za msimu mzima. Pia kocha huyo ana kijirekodi chake kwenye michuano ya Mapinduzi msimu uliopita ambapo alipoteza mechi moja pekee kati ya 6, mechi ambayo ilimtia doa ni ile ya fainali dhidi ya Azam ambao walifungwa bao 1-0. Mchanganuo mzima wa mechi za kimashindano ambazo Omog aliongoza Simba ni kama ifuatavyo. Ligi Kuu msimu wa 2016-2017 mechi 30 kashinda 21, sare 5 na kufungwa 4. Msimu wa 2017-2018 mechi 11 kashinda 6, sare 5, hajapoteza. Jumla mechi 41 kashinda 27, kafungwa 4 na sare 10. Kombe la Mapinduzi 2016-2017 kashinda 4, sare 1 na kafungwa 1. FA kashinda mechi 4 na kufungwa 1 msimu wa 2016-2017 na hadi mechi hii ya juzi ambapo alifungwa na Green Warriors. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.